Jukwaa lilikuwa limeandaliwa tayari kwa mgeni wa heshima. Na kama alivyotarajiwa, saa 5 kasorobo akawasili. Si mwingine bali kiongozi ambaye amekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya kwa mwongo mmoja sasa, Rais Mwai Kibaki. Na wanajeshi wa Kenya hawakuchukulia hafla hii kwa mzaha. Kila kitu kilikwenda jinsi kilivyopangwa kuhakikisha kwamba wamemuaga ifaavyo. Gwaride la heshima lilikuwa limeandaliwa kutoka kwa vikosi vyote vitatu vya jeshi la Kenya, jeshi la wanaanga, wale wa maji pamoja na wa nchi kavu. Makao makuu ya jeshi la wanaanga Moi Airbase ndipo hafla hii ilikuwa inaendeshwa. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Yusuf Haji na manaibu wake wawili David Musila na Joseph Nkaissery wakitizama. Wakati wa mwisho wa hafla kama hii kuwahi kuandaliwa ilikuwa mwaka 2002 wakati wakimuaga rais mstaafu Daniel Moi. Sio kumaanisha kuwa Kibaki ameacha kuwa rais, bali ilikuwa hafla tu ya kutoa heshima zao.
Sema best wishes sir, ya kwamba
Kilele cha sherehe hizi ikiwa zawadi walizomtunukia.
Ni Presidential Mounted Ceremonial Uniform ikiwa na sare na zana zake kabisa kama vile unavyoona Mheshimiwa Rais, ikiwa ndani ya kioo hicho.
Na wakimtaja kuwa mkulima namba 1, walimtunukia tinga tinga hili. Na atakapostaafu rasmi, ng'ombe 4 ambao watazaa katika muda wa miezi 5 ijayo na wana uwezo wa kutoa lita 30 hadi 40 za maziwa kila siku, bila kusahau zawadi kwa mama wa taifa.
On a personal level, I wish to thank you for the many occasions you have guided and also counseled me.
Ni chini ya uongozi wa Kibaki ambapo jeshi la Kenya lilitumwa kusaka kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Somalia.
I want to specifically commend our defense forces for their sterling role in the liberation of our neighboring state of Somalia. In what will go down as a case study in military strategy, our men and women were moved into that country in October the year 2011, sending a clear signal that Somalia needed help.
Kibaki akielezea furaha yake ya kuhudumu kama amiri jeshi mkuu wa Kenya.
As we bid you farewell, Your Excellency, I hope you and Mama Lucy will not mind an occasional visit at your rural home for tea and a few pleasant retirement chit-chats for old time's sake. Wazee hukumbuka mzee.
Ilikuwa ni siku ya kutoa heshima na kumwaga mtu ambaye amekuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya, Rais Mwai Kibaki. Haitakuwa gwaride la mwisho ambalo anakagua, bali siku ya kuapishwa kwa rais mpya wa 4 wa Jamhuri ya Kenya atakagua gwaride lake la mwisho. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Nairobi.